Kustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa Mungu wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hayo ni maandiko ambayo naamini ya kwamba umeyasoma mara nyingi. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania, wanatheolojia wengi hawajajua hasa ni nani, kwa sababu kuna kukisia. Mwandishi kitabu chenyewe hakijafafanua kabisa ni nani ambaye aliyeandika, lakini kuna makisio ya watu kadha wa kadha ambao huenda waliandika. Watu wengi huwa wanaamini ni Paulo, lakini hakuna uhakika ama ushahidi kabisa ya kwamba ni Paulo aliandika kitabu hiki, lakini ni mojawapo ya vitabu ambavyo viliandikwa ili kusaidia Wakristo kuweza kuelewa Mungu vile anavyofanya kazi, akilinganisha Agano la Kale ama akishikamanisha Agano la Kale na Agano Jipya. Mambo ya Waebrania, unaona picha kamili kwamba maagano mawili ambayo tunaita Old and New Testament si vitabu viwili tofauti, lakini ni kitabu kimoja. Vitabu hivi vinaunganishwa pamoja na vinabeba ujumbe mmoja. Ukisoma Agano la Kale unaweza kulielewa vizuri katika Agano Jipya kwa sababu ni mafafanuzi ya mambo yaliyoko Agano Jipya. Kwa hivyo ni ujumbe mmoja kwa ulimwengu. Kitabu cha Waebrania tunaambiwa ya kwamba kiliweza kusaidia watu ambao walidhani ya kwamba wao ni watu wa dini Wayahudi, wakaweza kukubali ya kwamba hata Yesu ni sehemu ya Agano la Kale. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kina ujumbe mzito wa kusaidia kanisa hata leo. Mchana wa leo nataka tuchukue muda kuzungumzia mambo machache katika sura hii ambayo tumeisoma. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaanza kwa kutuambia hivi ya kwamba sisi pia, kumaanisha alikuwa amezungumzia kuhusu watu fulani, na sasa anajaribu kuunganisha yale aliyokuwa ameyasema na yale ambayo sasa alikuwa anawaambia watu. Anasema sisi pia, kumaanisha alikuwa amezungumzia mambo ya Agano la Kale, sasa anazungumzia kuhusu Agano Jipya ambalo ni kanisa, na anasema sisi pia ambao ni kama ni watu tofauti na wale watu wa kwanza. Anasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Mashahidi gani? Mashahidi wa Agano la Kale, mashahidi ya watu waliomwishia Mungu in the Old Testament. These are our new witnesses, wale ambao wameshuhudia Mungu vile alivyokuwa akifanya kazi na watu. So sisi pia Gentiles, people ambao hatukuwa katika mpangilio huu wa Mungu hapo awali, sisi pia kwa kuwa tuna ushahidi huo na tunaweza kuona tukiangalia Agano la Kale, anasema nini? Tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo ama itufungayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anahimiza kanisa ya kwamba baada ya kuona mambo ambayo Mungu alifanya in the Old Testament na watu wake, na mambo haya yamewekwa wazi kwetu kama kanisa, sisi nasi tuweze kufanya uamuzi. Uamuzi ambao anawaambia watu wafanye ni upi?
Ni kwamba waweke kando kila kitu ambacho kinaweza kuwazuia ili wasiweze kufikia mipango na ahadi za Mungu ambazo wengine waliwahi kuzipata. Kwa maneno mengine, anawaalika hawa wapendwa washiriki mpango wa Mungu wa kuweza kushiriki baraka za Mungu na kuweza kufanikiwa. Anawaambia, ukiona mashahidi hawa sura ya 11 wanatajwa wengi sana sana sana, wakina Enoka, wakina Yakobo, wakina nani, wamewekwa hapo orodha mrefu, vile walivyotembea na Mungu, vile walivyomwishia Mungu, naye Mungu akatimiza ahadi yake kwao. Ukisoma sura ya 11 inaeleza vile akina Enoka, vile akina Abeli na watu ambao walimwishia wakina Nuhu na wengine, vile walivyoweza kunyakua baraka za Mungu na wakaona Mungu akiwa mwema kwao, wakaona Mungu akiwatimizia kila hitaji na mpango aliyokuwa nao. Walifanya nini? Kuna mambo ambayo walifanya. Sura ya 11 inasema waliishi kwa imani, walimwamini Mungu, waliamini neno la Mungu, walimfuata Mungu. So mchana wa leo nataka kuzungumzia kuhusu fixing your eyes on Jesus, kuweka kutazama Yesu, kutazama Yesu, kuweka mtazamo wako kwa Yesu. Wapendwa, kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanikiwa na kuona ushindi wa ajabu katika maisha yako ambayo Mungu atakupa, yale ambayo Mungu amekuwekea, hatujui utaishi muda gani, hatujui utaishi miaka ngapi, miezi ngapi, mawiki mangapi, hatujui ule muda Mungu amekuwekea. Kama utaweza kufurahia na uone baraka za Mungu na uone mipango ya Mungu ikitimiwa kwako, jambo moja unaulizwa kufanya. Unahitaji kuweka macho yako kwake Yesu. Waisraeli walipokuwa katika jangwa waliweza kuhangaika sana, wakapitia mambo mengi, wakapata taabu nyingi, lakini Musa alikuwa anahimizwa Waisraeli waache kuangalia mambo ambayo wanayapitia, waache kuangalia maadui, waache kuangalia ugumu na jangwa, lakini waangalie Mungu, kwa sababu Mungu aliyeanzisha safari yao ataikamilisha. Bwana asifiwe sana. Hawa mashahidi waliposimama wakafuata vile Mungu alivyosema, ilitendeka. Asubuhi tulikuwa tukiongea na wapendwa, tukasema ya kwamba Mungu aliahidi Waisraeli ya kwamba kuna nchi anawapeleka. Nchi walikuwa hawajaona kwa macho. Mungu akajaribu kuieleza nchi, akasema ya kwamba imejaa asali na maziwa. Watu wakawa wanauliza, anasema Biblia inasemanga uongo sana, kwani nchi gani iko na maziwa? You know, this is a figurative language. Hii ni lugha ambayo unatakana uelewe, ilikuwa haimaanishi maziwa ati kuna mto wa maziwa mahali. Haikuwa inamaanisha. Unajua, ukianza kuelewa vibaya, unaweza kumkashifu Mungu tu vibaya. Ni lugha hauelewi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ukitaka kueleza mtu ya kwamba kitu ni kizuri sana, si lazima utumie mfano wa kitu ambacho mtu anaelewa, sio? Unajua Waisraeli maisha yao ni walikuwa wafugaji, kwa hivyo mambo ya maziwa walikuwa wanaelewa zaidi.
Aha.
Ukimwambia ati kwamba kuna mahali uko maziwa tamu zaidi, anaelewa.
Mhm.
Lakini wengine wetu hata ukituambia maziwa iko tamu zaidi, maziwa hii ya paketi kwani ina utamu gani? Wametoa kila kitu, kwa sababu wewe hujuangi maziwa iko ingine tamu. Lakini wale jamaa walikuwa wanaelewa. Kwa hivyo Mungu akatumia lugha ambayo watu wanaelewa, akasema nini? Akasema ninawapeleka kwa nchi ambayo ina maziwa na ina asali, kwa sababu ni nchi yenye rutuba, nchi ambayo ina mazao, nchi ambayo itaridhisha. Watu hao walisikia tu, lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya kungoja kwa muda mrefu, Walishindwa kufuata maagizo, wakahangaika katika jangwa 40 years. Walipotaka kufuata njia zao, mahali ambapo walikuwa wamefika na wakawa wamepiga kambi, ilikuwa kama kilomita chache. Wataalamu wanasema ilikuwa ni mahali ambapo wangetumia siku 10 kutembea na watoto wafike. Ilikuwa ni mahali hata mtu ukisimama kwa mlima utaona. Ndio sababu hata Musa aliyeambiwa apande juu ya mlima akaona kwa macho. Ndio sababu hata mahali pale walipokuwa wakati Musa alitumana watu 12 waende wapeleleze, spy, waende wapeleleze. Walirudi, walienda tu kwa miguu tena wakafanya nini? Wakarudi na wakasema there is land, tumeiona. Na hata wakaleta baadhi ya mazao ya hiyo nchi kama ushahidi ya kwamba kweli kuna nini? Kuna nchi. But you see, walichukua miaka 40 kuingia hapo, kuingia tu kwa hiyo nchi ilichukua muda mrefu sana. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa wapendwa hawakufuata utaratibu wa Bwana. Katika kitabu hiki ambacho tumesoma hapa, tumeambiwa ya kwamba watu wa Israeli waliambiwa njia tu ya pekee ya kuweza kufika katika Kanaani yenu na katika mahali ambapo Mungu amewatengea ni kuweka macho yenu kwa nani? Kwa Mungu. Kuweka macho na masikio kwa mahali ingine. Haleluya. Unajua pia hiyo ni lugha ambayo unatakana kuelewa. Mtu akisema fix your eyes anamaanisha everything kuhusu wewe ielekee upande huo. Mtu hawezi kusema weka macho yako kwa kitu fulani, alafu aseme weka hata mapua yako kwa hiyo kitu, weka hata akili zako kwa hiyo kitu, na aweke listi ya viungo vyako vyote. Hapana. Akisema niangalie, anamaanisha kwamba kila kitu kukuhusu kielekee pale. So Mungu anaambia Waisraeli ya kwamba kama mtafaulu, if you are going to reach your Canaan, kama mnaenda kufika mahali ambapo nimewaahidi, itabidi muweke macho yenu kwangu. Na ndio Biblia inasema wakati Musa alikuwa anawatoa watu hawa usiku, kulikuwa na nini? Kulikuwa na nuru ama moto. Hata haikuwa ati ni jua ama nini, ilikuwa ni mnara wa moto ambao ulikuwa unaongoza usiku. Ndio sababu unajua Biblia unatakana uelewe vizuri. Mungu alikuwa anawasha taa usiku, wanaweza kuona. Kulikuwa na moto mbinguni mkubwa ambao ulikuwa unawasha chini, watu wanaweza kuona chini wakitembea. So kila wakati walipokuwa wakifuata mahali moto ulikuwa unawaelekeza, nguzo ya moto, walienda direction ambayo Mungu alikuwa anawapeleka. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo hiyo nguzo ya moto ilikuwa haisongi, ilibidi na wao pia wafanye nini? Wabaki pale. Na mchana kulikuwa na nini? Kulikuwa na wingu la kuwazuia kutoka kwa nini? Kwa jua kali na joto. Akawa anawalinda. Na wakati wingu lilikuwa linasonga, wao walikuwa wanatembea chini ya kivuli cha wingu hilo, kwa sababu walikuwa wanatii na kuweka macho yao kwa Bwana. Na Biblia inasema baada ya miaka mingi, wakati ambapo walikuwa wamehangaika wakazunguka, Mungu analetaka mahangaiko kumbe kusafisha vitu vingine katika maisha. Wale watu walikuwa kisirani walikufa siku hiyo yote, wakaisha kwa hiyo nini? Wakakufa mpaka ikabaki sasa vijana wapya ambao hawajui, hawana kisirani, hawajui Misri vile kulikuwaka. Unajua kumbe kuishi siku nyingi tena ni mzuri, tena inakuwa mbaya, kwa sababu unaanza kukompea siku za zamani na za sasa, na unaanza kusema zamani ilikuwanga mzuri. Hata ukisoma Biblia inaonya wewe Usisemange ya kwamba zamani zilikuwa mzuri kuliko leo. Leo ni leo, jana ilipita, hata kama ilikuwa mzuri ilikuwa ya wakati huo, lakini leo angalia ya leo, kwa sababu unaishi leo. Waisraeli walipoanza kugeuka na wakapata kiongozi mpya ambaye anaitwa Yoshua. Biblia inasema Yoshua akaambiwa, angalia watu wa Mungu sasa nimewakabidhi mikononi mwako, waelekeze, waonyeshe. Nikisema ondoka, wewe waambie waondoke. Nikisema wasimame, waambie ya kwamba wasimame. Jifunze kutii, jitolee kwangu, jikabidhi kwangu. Consecrate yourself to me. Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Yoshua akaita watu wote. Baada ya yeye kuzungumziwa na Mungu, akawaita watu wote, akawaambia. Wakaanza mipango sasa ya kutaka kwenda katika nchi hiyo. Wakatuma some spies tena waende. Wakaenda mji wa Jeriko, wakaona vile kulikuwa, wakarudisha ripoti, wakamwambia sasa tumekaribia. Na Biblia inasema sura ya 3, Yoshua anaanza kuwa assemble watu, kuwatayarisha. Ni mambo gani ambayo Yoshua alikuwa akiwaambia? Alikuwa anawaambia jambo la kwanza, jitakaseni mbele za Bwana. Dhambi haiandamani na Mungu. Dhambi haiwezi kusababisha Mungu awe karibu na wewe. Dhambi inamblock Mungu, kwa sababu safari ya kuelekea ushindi wetu itategemea kama tunamuona Mungu au hapana. Itategemea kama tunamfuata Mungu au hapana. Na kwa hivyo kumfuata Mungu hakutatokea tu, kumfuata Mungu kutatokea wakati ambapo tumejitenga na dhambi. Jambo la pili akaambiwa awaambie Waisraeli ni kwamba watu hawa waache uoga, waache kuangalia ile vitu vinatisha. Wapendwa, ushindi wa Mungu na baraka za Mungu hautazipata wakati unaangalia vitu kando kando, unaangalia vitu kando kando. Hapana. You need to fix your eyes on Jesus. You need actually to raise up your eyes and fix it on Jesus. Daudi alipata ushindi wa ajabu katika maisha yake kwa kujifunza kuinua macho yake kwake Bwana. Na anasema katika Zaburi ya kwamba ninainua macho yangu juu, nitazame mahali msaada wangu unatoka. Msaada wangu watoka kwake Bwana. Haleluya. Msaada wako 2021 hautapatikana katika wanasiasa, hautapatikana katika kazi ambayo uko nayo ama katika biashara ambayo uko nayo. Wapendwa, kufanikiwa kwako na msaada wako uko katika Bwana. Bwana ndiye aliye na mipango yako. Bwana ndiye aliye na ufanisi wako. Kama kuna jambo utafanya mwaka huu, weka macho yako kwa nani? Kwa Bwana. Na mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi cha Waebrania anatuambia, wapendwa, tuna mashahidi wengi ambao wametuzunguka, ambao wanatupa uhakika ya kwamba kumtegemea Mungu si bure, kumfuata Mungu si hasara, kumwishia Mungu si kupotea, kumwishia Mungu ndiyo kufaulu, ndiyo njia ya kufaulu. So mchana wa leo nataka kuhimiza kila mmoja wetu wapendwa, ya kwamba hata ijapo wakati mwingine huwa tunapoteza mwelekeo na tunapoteza njia na tunaenda njia tofauti. Wapendwa, ni vizuri kufika mahali tunahitaji kabisa kutengeneza mkataba na Mungu tena. Mwaka uliopita huenda mpendwa, katika maisha yako ya binafsi kuna mahali ambapo pengine ulianza kupotea, au kuna mahali ambapo ulianza kusimama badala ya kusonga. Unajua uoga unakufanyanga unaenda mbele kweli. Uoga unakufanya unasikia kurudi mahali ulitoka, kwa sababu hiyo ni familiar ground.
Yeah.
Huko mahali ulitoka unajuanga, lakini mbele unashindwa kutakuwaje. Na huenda maisha yako wapendwa, umefika mahali sasa hausongi.
Haukui katika mambo ya wokovu, haujajitolea katika mambo ya Bwana kama vile inavyotakikana, na unasikia kwamba wewe unarudi nyuma badala ya kuenda mbele. Nataka nikwambie, Bwana ametupa roho ambayo si ya uoga, na kitu kitakachoondoa uoga, mtazame Kristo ambaye mwanzilishi wa imani yako. Haleluya! Wakati unasikia umeogopa, mwambie Kristo, ni wewe uliniokoa, ni wewe uliniambia nikupende. Hata kama mambo ni magumu, mkumbushe, mwambie Bwana, ni wewe ulinishawishi nikupende, na wewe uliniahidi. Na usimame useme ya kwamba Bwana, ni lazima utimize ahadi yako. Kama wewe si muongo, lazima ufanye nini? Utimize ahadi yako. Kama wewe kweli ni Mungu, lazima utimize nini? Ahadi yako. Na unajua unaweza tu kumfix Mungu, yaani unaweza tu kumpini Mungu kwa ukuta wakati wewe umefanya sehemu yako. Unaweza tu kwenda kwa ujasiri kwa Mungu, mwambie lazima utafanya, kwa sababu wewe unajua kwako umefanya nini? Umeshafanya. Unamwambia Mungu, mimi I have done my part, na sasa lazima utafanya, ama nikuite muongo, ama tuachane na wewe. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna siku Mungu atashindwa kutenda mapenzi yake. Hakuna, kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha. Haleluya. Tuna ushahidi wa kutosha ya kwamba God has never failed anyone and God has never abandoned his own people. Kila wakati anawasaidia. So Biblia inasema fix your eyes, weka macho yako kwake Bwana. Na unajua unaweza kushindwa kuweka macho yako kwake Bwana wakati dhambi imeanza kutawala. Dhambi ikikutawala, utaanza kuangalia hiyo mambo ya dunia, mambo ambayo yanakuzunguka, uanze kuangalia vitu vya hii dunia, na mwisho wake wewe unaenda kuangamia. Wapendwa, kama sasa wewe utaanza kuishi ukiangalianga vile corona, kuna wapendwa wengi ambao wanasikizanga matangazo sana na wasikiangi matangazo mengine, wanasikianga tu leo watu wangapi wameangushwa na corona, leo watu wangapi wamenaswa kabisa na corona. Nimekuwa mahali nikaona mtu ameanza kusherehekea akisema, bwana, we are overcoming bwana. We tunashinda. Tunashinda. Ni wachache tu sasa wameanza kuangushwa. Inaonekana sasa hata mimi naweza survive. Hawa wachache unaweza angukia ndani. Kwa hivyo wapendwa, usianze kusherehekea kama bado watu wanaanguka. Hata wewe unaweza angukia ndani. Badala ya kuanza kusherehekea ni kwa sababu watu wachache sasa wananaswa. Wewe sherekea kwamba Mungu ni mlinzi wa maisha yako. Kama wewe haujaenda, amekulinda, na sasa utabaki ukimtegemea kwa ulinzi wako. Watu kama akina Paulo walishinda maisha yao kwa sababu hawakuwa wakiangalia mambo yanayowazunguka. Walikuwa wanamwangalia Kristo. Na ndio sababu wakati mmoja anaambia watu wanaolia, anawaambia wapendwa, msinihurumie mimi. Mimi si mtu wa kulia, kwa sababu mimi nikiishi ni Kristo nitamhubiri tu na nitafurahi kwamba amenipa nafasi. Na nikifa pia mimi ni faida, kwa sababu nitakuwa nimeenda kupata taji yenye nang'ang'ananga nayo kila siku. Halo. Kwa hivyo ukiambiwa kuenda, si ukubali tu kwenda, kwa sababu hiyo ndio inafanyanga unaishi. Ama unaokokanga ili ufanye nini? Bwana asifiwe sana. Tunaokokanga ili kwamba ufike kwa hapo mahali. Na kama sasa safari imefika, shukuru Mungu kwa sababu unaenda mahali ambapo unajua unaenda. Na ndio Paulo ama mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anaambia watu, weka macho yako kwa Bwana Yesu ambaye ndiye aliyeanzisha imani yako, ndiye aliyekupa ahadi ya kwanza ya kwamba wewe ukiokoka atakuwa mlinzi wako. Ukiokoka, ukiomba lolote kwa jina lake atakupa. Ni yeye alisema ya kwamba atakulinda kutokana na maadui zako. Shetani kama simba agurumaye, anatafuta mtu wa kumwomeza, lakini Bwana anawalinda watu wake. Haleluya! Biblia inasema Bwana anawazunguka watu wake kama milima inavyozunguka mji wa Sayuni, ili kwamba madhara yasiupate. Wapendwa.
Kwa nini unaishi hapa? Unaishi ili kwamba utangaze ukuu wa Mungu. Unaishi hapa ili uwe shahidi. Haleluya. Na Bwana anajua ya kwamba wewe ukisimama pamoja naye utajiunga na akina Enoka, utajiunga na akina Abrahamu, utajiunga na watakatifu wengine kama ushahidi ya kwamba Mungu hulinda watu wake, kama ushahidi ya kwamba watu wa Mungu hawashindwi na mambo ya dunia. Halo. Watu wa Mungu hawashindwi na mambo ya dunia. Ukisoma historia, hata wacha mambo ya Biblia, kuna watu katika ulimwengu huu, ukisoma historia ya kanisa utashangaa. Juzi tu miaka miwili ambayo imepita, kuna pasta mmoja huko upande wa India ambaye alisimama akimwangalia Bwana, kanisa lake likachomwa, washirika wake kadhaa wakauawa, yeye mwenyewe akashikwa na kuwekwa kwa gereza kwenye mateso, inaitwa kizuizi cha mateso, akateseka. Na kuna wapendwa ambao tulikuwa tunamuombea huku duniani, tunamuombea kabisa Mungu afanye muujiza, Mungu amuokoe. Nilisoma ujumbe wake ambao alikuwa ameandika, akawasema, wapendwa, mimi ndiye ninawaombea, mtu asiniombee mimi kwamba nifunguliwe, lakini Mungu, ninataka muombe ya kwamba injili ya Yesu iendelee kubadilisha maisha ya watu. Mtu asiniombee mimi kutoka, kwa sababu hiyo si haihitaji maombi yenu. Mungu akitaka kunitoa atanitoa, lakini nyinyi ombeni ya kwamba the gospel will never stop. People will receive Christ and people will continue to preach. Unasikia hiyo mpaka unasema ai, kweli imani yangu inaonekana bado inahitaji kufanyiwa kazi. Sababu kama ni maombi yenye ningepeleka watu, ningewaambia watu, bwana, pray for me, I want to come out, it's too much for me. Niombeeni watu wakuwe tu confused, waniruhusu. Niombeeni tu hata ikiwezekana milango ifunguke kama ile ya Paulo. Yaani hiyo ndio ni maombi ningekuwa nataka. Lakini angalia mtu anasema mimi achaneni na mimi. Achaneni na mimi. Kama mnaomba, ombeni ya kwamba injili iendelee kuhubiriwa. Ile injili ilikuwa nikihubiri iendelee kuhubiriwa, watu waokoke zaidi, watu wamjue Yesu, Bwana atukuzwe. Hiyo tosha. Lakini mambo ya kuniombea mimi muache. Hiyo inakuonyesha nini? Mtu amefix macho yake kwa Yesu na wala hana haja na mambo haya mengine, anamuona Yesu. This is what happened in the book of Acts chapter 7. Biblia inasema ya kwamba mtu anayeitwa Stefano alipokuwa anapigwa mawe, Biblia inasema jiwe lilikuwa linatoka huku na huku, akasema hata nikiangalia jiwe sitaepuka. By the way, ukiwa umefungwa hapo na mtu amerusha jiwe, hata ukiliona linakuja, itakusaidia, litakuangukia tu. Wakamwangushia mawe. Ndugu akainua macho yake akasema ya kwamba ninainua macho yangu juu nimtazame Yesu. Na akaanza kuambia watu, nimeona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Haleluya. Akaona mbingu imefunguka licha ya taabu alizokuwa nazo, alimuona Yesu. Yesu Mwokozi, Yesu wa kusaidia. Wapendwa, mwaka huu unapoelekea, muangalie Yesu. Wacha kuangalia mambo ambayo unapitia. Wamama wengine mko hapo, pengine mzee wako unashindwaga akili yake ilienda wapi. Ni mzee lakini unashindwaga alisahau akili wapi, because hananga agenda ya maisha, yuko tu. Unaamka unamuuliza, sasa mwaka huu umepangaje? Ako tu na hata hana shughuli yoyote. Unajaribu unamuuliza, kwani ufikiriaje? Anakuambia mimi niko tu timamu. Wewe uko timamu na hakuna kitu ambacho unaweza sema unaona. Kuna wanawake wako kwa hiyo hali, anashindwa hii mtu sijui tutamtingisha na nini ndio akili ianze kuclick. Lakini nataka nikwambie wewe, ukitaka kuona mabadiliko katika maisha ya jamii yako, muangalie Yesu, acha kuangalia binadamu. Bwana asifiwe sana. Acha Kuangalia mtu, mwanadamu atafeli, mwanadamu atashindwa. Hata kuna wengine ambao unaona kweli wako na bidii na maneno mengine wanafanya mambo makubwa na mpaka unawategemea kwa sababu wana provide, wanafanya nini. Sometimes they fail. Hallelujah. Sometimes they fail. Wanadamu si ati ni guarantee watakuwa unawategemea. Wanadamu watashindwa, lakini mtu wa Mungu jifunze kumtegemea Bwana. Kuna watu ambao mwaka huu ambao umepita, some of them have killed themselves kwa sababu walitegemea kazi na mshahara wa kila mwezi. Siku moja waliamka wakakuta ya kwamba wamefutwa kazi, wamepunguza wafanyikazi na yeye ni mmoja ambaye amepunguzwa. Mtu akaona hawezi ishi. Wapendwa, usiwe unategemea vitu vya dunia hii. Hivi vitu vinaweza kukuondokea. Kama vile huwa nasema mara nyingi, wamama wakifaulu kupata nyumba na ikajengwa tu mzuri, mama unaona tu roho yake inatulia tu. Unasikia sasa hananga mashida mingi kwa sababu ako na nyumba mahali anaamka akilala, hananga mashida. Wamama wengi ma stress yenye inawamalizanga hakuna nyumba. Na wazee ni kaploti ya kujenga hiyo nyumba yenyewe. Hakuna mzee anaishi bila ma stress, anaishi na ma stress mengi. Lakini mimi nimewaambia wapendwa, kama unaweka matumaini yako kwa hii vitu, siku moja utashangaa sana. 1992 sisi tulikuwa tunakaa kwa shamba mahali vizuri sana, tunakaa tumejenga, tunakaa vizuri. Siku moja tuliamka, hakuna nyumba. But by the way, siku moja kuamuka hivi there is no house and you don't know where to go to. Na umeambiwa ukikaa hapa kifo. Kwa hivyo unakimbia unaenda, lakini hujui unaenda wapi. Tulikuwa tunafika mahali ambapo umekimbilia kwenda kusimama pale, akili imeenda inazunguka tena inakurudia, haijapata kitu. Yaani unaenda itafute kitu, wakati imeenda irudi na kitu, inarudi bure. There's nothing. Hujui sasa utafanya nini. Nakumbuka tukikimbia nikitoka kwa mahali ambapo nilikuwa nakaa, mimi niliona kama nilikuwa nimebahatika kwa sababu rafiki yangu mmoja alikuja akaniambia, we ni pastor na mimi sitaki mambo ikupate alafu mimi nilaumiwe. Pastor, amua kutimua. Amua kutimua kwa sababu kesho hakuna mtu atabaki hapa. Na nimekuambia na usinitambue. Na mimi nikaamua kutimua, nikasema na mimi pia sita ngoja, nikatimua. Kutimua, wenzangu walinitusi. Wakasema kumbe watu wa Mungu ambao hawananga imani kabisa, watu bure kabisa. Nikasema anyway, nikaenda kujificha mahali. Asubuhi yake hata nilikuwa sijaamka, hawa jamaa wenye walikuwa wananitukana tayari wamekutana na mimi hapo. Na wengine walikuja hata mishale wamedungwa. Wengine walikuja wakiwa wamekimbia bure bila viatu, wamekimbia hawana chochote. Na wakaniambia, kumbe pastor wewe bwana ulikuwa unaona, mbona hukutuambianga vizuri? Na wakaambia niliwaambia, lakini hamkunisikiza. Tukakuta ya kwamba hakuna nyumba, wenye walikuwa na ng'ombe hakuna ng'ombe, tumenyang'anywa kila kitu. Tukaenda kujificha mahali. Tulipojificha mahali hapo, wapendwa, pia baada tu ya mwezi mmoja tena tukatimuliwa hapo. Nakumbuka siku hiyo nikiwa na kamtoto tu kadogo, Felix wangu sasa kakiwa kadogo, nikaambia mama yake, potea kabisa, mahali mtaenda mkiishi sawa sawa, lakini mimi sasa hapa kumeumana. Nikasema acha nijaribu kusalvage vitu ndogo hapo. Nikajaribu kuinuka ati ninasonga mahali ambapo nilikuwa naenda. Nilikuwa nabeba kitu nikiweka hapo, nikirudi nakuta hakuna, nikirudi tena napeleka hapo nakuta hakuna, mwisho wake nikabaki hakuna. So watu wa Mungu, Nakumbuka nikienda kufuata mke wangu mahali alikuwa, nakuja tu mikono kavu, hakuna kitu. Kwa nini? Ni kwa sababu kama mtu unategemea vitu vya dunia, ujue ya kwamba kuna uwezekano vikakosekana, lakini ukimtegemea Mungu utaishi. Haleluya! Kwa sababu Mungu hawezi kuondolewa. Haleluya! Mungu hataondoka. Wamtegemeao Bwana hawataaibika milele, Biblia inasema. Na mimi ningetaka mwaka huu wapendwa, acha kuweka macho yako kwa vitu ambavyo unaona vitu vinakushtua hapa na pale. Wewe weka imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Ninakumbuka wakati nafukuzwa mara ya pili, kuna mtu mmoja rafiki yangu alikuja akaniambia, "Pastor, twende kazi. Twende kazi." Nikasema kazi gani? Akaniambia twende kunyorosa watu. Watu hawezi kutukimbiza huko tena, wakuja watukimbize hapa. Nikasema hiyo mambo siwezi. Alikuwa na panga mbili, anazungusha hivi. Akanirushia moja, "Pastor, chukua hiyo moja kama huna kitu." Nikamwambia ndugu, hiyo hapana. Akaniambia hivi, mambo ya ajabu wapendwa. Niko kwenda na unaona hii, akanitingizia panga. Niko kwenda na nikirudi nikupate hapa. Na huku kwenda utajua mimi ni nani. Uzuri hakurudi. Kwa hiyo usingeona yeye ni nani, lakini kama angerudi, Mungu atusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie. There are some things mimi naangalia maisha yangu nasema Mungu tu atusaidie kujifunza kumtegemea nani? Mungu. Kujifunza kumtegemea Mungu. Nimeona hiyo ikitendeka mara kadha wa kadha kwangu. Hiyo ilikuwa imetendeka tena mahali nilikuwa nimeenda nikakaa almost 10 years. Tena ikakuja tena ikachomwa everything, kila kitu. Nikatoka huko tena bure. So kutegemea vitu vya hii dunia wapendwa, siku moja you will be surprised. Hii dunia si ya kutegemewa sana. Wewe mtu wa Mungu ujifunze kumtegemea Bwana. Na wale ambao wanaomtegemea Bwana hawataweza kuaibika katika maisha yao. So our focus must be on Jesus and nothing else. Let us fix our eyes on Jesus, who is the author and the perfecter of our faith. Hiyo ndio jambo ambalo Mungu anataka tu, anataka mimi na wewe tulifanye mwaka huu, kama tutaweza kufaulu, kama tutaweza kuishi, tuone mipango ya Mungu katika maisha yetu. Wacha tuweke matumaini yetu kwa Bwana. Tukitaka kuona watoto wetu wakiwa na afya nzuri, tuweke macho yetu kwa Bwana. Tukitaka kuona kazi zetu na biashara yetu ikifanyika vizuri, tuweke macho yetu kwa Bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu kwake Bwana kuna matumaini. Kwake Bwana kuna mawaidha ya kukushindi, ya kukupa ushindi. Kwake Bwana kuna faraja wakati unahitaji faraja. Kwake Bwana kuna upendo wakati unahitaji upendo. Kwake Bwana hakupunguki na chochote. Haleluya. Bwana hapungukiwi na chochote, because utafika mahali wapendwa, ukute ya kwamba unahitaji faraja ambayo haitapatikana mahali pengine. Utakuja mahali utake msaada ambao haupatikani mahali pengine. Utafika mahali uchanganyikiwe, utake ushauri na ukose, iwe ni Mungu peke yake atakushauri. Lakini wapendwa, ukitegemea wanadamu, utataka hata ushauri wao washindwe kukushauri au wakushauri vibaya, upate shida zaidi. Lakini amtegemeaye Bwana, Biblia inasema ya kwamba hataaibika. Kwa hivyo chagua kumtegemea Bwana mwaka huu. Kama kuna kitu utafanya wapendwa, chagua kuweka macho yako kwa Bwana. Hata mengine wacha niache, hebu tuende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana wapendwa, tumwambie Bwana, tusaidie kukutegemea Bwana. Wakati mwingine mambo hapa duniani yanatulemea, wakati mwingine mambo yanakuwa mazito, wakati mwingine mambo huwa hayana vichwa, yanaonekana